Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Na kama mawili matatu hivi yalionifanya labda leo niwaite ili tuzungumze pamoja, niwaambie lile ambalo ninalo kubwa. So cha pili, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitozishukuru media ambazo zimenisupport tangu nilivyoanza mpaka hapa nilipo leo. Pia bila kuwasahau mashabiki wangu kwa asilimia kubwa, wao ndio wamefanya mimi nifike hapa. Na imani ukubwa nilionao au sehemu niliopo ni sababu ya mashabiki wangu ambao asilimia kubwa sana naamini mimi nasapotiwa zaidi na walalahoi. Mashabiki wangu mimi ni wale ambao wana kipato cha kawaida sana sana sana. Niseme shukrani kwa support ambayo wamenipa tangu nimeanza mpaka hapa nilipo. Pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru kaka zangu ambao wametangulia kwenye hii game, ambao wamepambana kwa asilimia kubwa sana mpaka kufanya mziki wetu umekuwa ni ajira. Tunajiajiri, maisha yanaenda, tunakidhi mahitaji ya familia zetu na kufanya vingi ambavyo labda tulikuwa hatutarajii kuvifanya. Sema shukrani kwa kaka zetu ambao wametangulia, wakina Professor J, Mr. Two, Hard Blasters, I mean, wakina Juma Nature na wengine wengi ambao wamepambana sana kwenye game mpaka leo hii. Inafika time tunasikilizwa, inafika time tunaheshimika. Niseme haya ni mapambano ya kisanaa na bado tuna safari ndefu sana. Wapo ambao wanatangulia, wako mbele yetu, wanazidi kupambana ili game yetu iendelee kuwa biashara zaidi na ajira kwa kila mtu. Cha pili kama sio cha tatu, niseme nia na madhumuni ya kuwaita ili tuzungumze. Hakuna asiyejua mbio zangu. Nyinyi ni moja kati ya watu ambao mna mchango mkubwa mimi kufika hapa. Waandishi I mean na media zote. Kuna kitu nataka kukifanya ambacho nina imani ni kikubwa. Kinaweza kikawa ni mwanzo mzuri kwenye game yetu kabisa. Tumetoka mbali na mziki wetu, tumehangaika sana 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 sana, na kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna kaka zetu ambao walitangulia, ambao wamepambana na sisi tunaendelea kupambana zaidi. Lakini hiki ambacho nataka kukisema ni katika kuendelea kufanya mziki uwe ajira kubwa, ni kufanya mziki wale wanaotusupport waendelee na kuwa na nguvu ya kutusupport. Nina kitu ambacho kitakuwa kina mwendelezo karibu nchi nzima, kama sio mikoa mitano ambayo tayari tumesha idedicate, basi tukipata nguvu zaidi tutaenda nchi nzima. Nina tamasha, nina tour ambayo ni kubwa, kwa mara ya kwanza tutakuwa tunaipigania, ambayo inaitwa Nguvu ya Kitaa. Hili ndio kubwa haswa. Lakini nguvu ya kitaa hii, nikizungumzia mtaa kila mtu anajua namaanisha nini. Kama nilivyoongea mwanzo kwamba wanaotusupport kwa asilimia kubwa mziki wetu, haswa kwa upande wangu mimi kama Nay, nikiamini na wasanii wengi ambao saizi labda wana mafanikio makubwa, mashabiki wetu ni walalahoi, wengi wenye kipato cha shilingi 1000 kwa siku, wengine shilingi 5000, wengine shilingi 2000, wengine hata 500 pia. Nia na madhumuni ni kuwapelekea burudani kubwa kwa bei nafuu. Tutaenda mikoa mitano. Pia niseme shukrani kwa baadhi ya wasanii wenzangu ambao wamekubali kunisupport. Nina listi, nafikiri nitaitaja. Lakini katika kuelekea kwenye hili tamasha tutakuwa tuna mambo mengi ya kijamii kama ambavyo tumesema, tunasapotiwa na Walala hoi, haswa mashabiki wangu. Mimi naamini katika mashabiki ambao wana kipato cha kawaida sana. Kuna wakati wanashindwa sometimes kuhudhuria kwenye show zetu sababu ya kiingilio ni kikubwa labda, au wanashindwa kuja kwa sababu ya muda. Kwenye show yetu ya Nguvu ya Kitaa tumejaribu kuzingatia hilo, kuwapa burudani kubwa yenye kiwango kikubwa, lakini kwa bei rahisi. Hii ni shukran kwa sapoti ambao wametupa kwa muda mrefu, au kwa sapoti ambao wamenipa kwa muda mrefu. Hiki ndio ambacho tunakizingatia sana. Siko peke yangu, nimeomba support kwa wasanii wenzangu. Nina imani tuna nguvu, tuna thamani ya kusimama sehemu na watu wetu wakatufuata. Tukiwa wasanii wenyewe, tuna nguvu ya kusimama sehemu na watu wetu wakatufuata. Hii ndio nia na madhumuni ya hili tamasha. Kitu ambacho naweza kuongea kwamba nina listi ya wasanii kadhaa ambao watanisindikiza. Baadhi niko nao hapa ambao mnawaona, na wengine hawajafika kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale, lakini nitakuwa na listi hapa, nitaiorodhesha. Nashukuru kwa media ambao zimekubali kunisupport nikiwa kama msanii ambaye nimeamua kuanzisha movement hii au harakati hii. Kabla sijaenda mbali zaidi kuzungumzia tamasha lenyewe, niseme tuna mbio za kurudisha kile tulichokipata kwenye jamii kuelekea kwenye kila tamasha, kila mkoa ambao utakuwa unaenda. Kwa haraka haraka tu niseme kwa siku ya kesho ambayo ni tarehe 14, mara karibu mwezi mzima nimekuwa nikitease tarehe 14, tarehe 14, tarehe 14, tarehe 14. Nia na madhumuni ni kuanza rasmi safari ya kuelekea kwenye tamasha la Nguvu ya Kitaa. Kesho ni tarehe 14. Tutakuwa tupo kwenye hospitali ya Tandale kwa ajili ya kutoa kidogo tulichonacho kwa ndugu zetu ambao ni wagonjwa. Tutakuwa tunatoa misaada nikiwa na wasanii wenzangu ambao pia wamekubali kunisupport kuanzia kesho mpaka tarehe ambayo tutakuwa tunaanza tamasha letu. So hii ni kwa mwananchi yoyote. Tumesema mimi nasapotiwa na watu wa kawaida sana, na imani sio mimi tu, labda mimi nimelitambua hilo, na ndio maana hata nyimbo zangu huwa zinawalenga sana walalahoi, wanyonge. Mimi ukinipeleka Masaki kufanya show kidogo itabidi tu watu wangu kutoka Tandale, Mbagala, Manzese, Temeke huko wanifuate Masaki ili show iwe nzuri. Ijapokuwa haimaanishi kwamba Masaki labda sina mashabiki, ila mashabiki wengi ni hao. Siku ya kesho yoyote mwenye chochote anaruhusiwa kuja kujiunga na sisi kwa ajili ya kujitolea. Baada ya hospitali ya Tandale kesho tutazungumza tena wapi tutakuwa tunaenda baada ya siku mbili tatu. Hii itakuwa ni maana ya Nguvu ya Kitaa kwamba tumeshasapotiwa kwa muda mrefu sana sana, lakini mtaa ndio unatupa jeuri. Lazima tuheshimu mtaa, lazima tuheshimu nguvu ya mtaa ambao ndio inatupa jeuri sisi ya kufanya tuna maybe tuna miliki magari, tunakidhi mahitaji ya familia. Kuna wakati sometimes baadhi ya wasanii tunawaringia mpaka mashabiki wetu wenyewe, lakini wao ndio wanatupa jeuri ya sisi kuwa na majina haya ambayo tunayo. So kwa siku ya kesho tutakuwa hospitali ya Tandale kwa yeyote ambaye yuko tayari kwa ajili ya kutoa chochote. Kwa mlala hoi mwenzangu, kuna mtu anaingiza kipato cha shilingi 1000, kuna mtu anaingiza kipato cha 2000, 3000. Ukitoa cha siku moja tukaenda kununua Panado pale tukawaachia ndugu zetu ambao kidogo kiafya hawako vizuri, itakuwa ni nzuri zaidi. Baada hapo tutazungumza, tutaenda Mbagala, tutaenda Ilala, tutaenda na sehemu zingine mpaka kufikia tarehe ya tamasha, na kila sehemu hiki ndicho ambacho tutakuwa tunakifanya. Kwa siku ya kesho ambayo ni tarehe 14, nirudie tena kwamba ni siku ya kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa, na ndio maana nikachagua kwamba tarehe 14 siku sahihi, kwa sababu tunaanza rasmi Harakati mpya. Najua itakuwa na mitihani ya hapa na pale. Naamini kwa sababu tunafanya kwa nia nzuri, kwa nia njema na kuifanya sanaa yetu izidi kuwa kubwa, tutafanikiwa. Pia shukrani kwa support ya nyinyi waandishi wa habari na vyombo vya habari vyote ambavyo vitaendelea kutusupport mpaka mwisho. Hatuwezi kufanikisha hili bila nyinyi. Tunataka tulete picha mpya kwamba msanii mmoja anaweza kufanya kitu na kikawa kitoka wa kwanza afuate wa pili, afuate wa tatu, ili isifike time tukaanza kupigiana kelele kwamba fulani ananibania. Umepewa nguvu. Professor J nakumbuka alisema kwa nini ufe na njaa wakati una kipaji? Umenielewa? Tumepewa nguvu, tunatakiwa kuitumia kujenga mazingira ya kwamba nimetoka mimi afuate fulani, nikimaliza mimi afuate Q Boy, afuate Big Y, afuate Pam D, Chemical, Juma Nature au msanii mwingine yoyote. Hii ndio nia na madhumuni. Pia niseme kuna media zimekubali kunisupport kwa 100%. Nizishukuru, na still naendelea kusema kwamba hatuwezi kufanikisha bila ninyi waandishi, bila vyombo vya habari, kwa sababu hatuna uwezo wa kulipia matangazo kiasi hicho. Lakini nishukuru kwa media ambazo zimejitolea kutusupport kwa matangazo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kutusupport kwa baadhi ya vitu vingine ili mradi kukamilisha show ya Nguvu ya Kitaa ambayo mpaka saizi tumeconfirm kwenda mikoa mitano. Sijui kama itakuwa ni vizuri au vibaya nikizitaja media, lakini niseme tu zipo ambazo zimeshakubali kutusupport. Ambao watakuwa tayari kuendelea kutusupport mnakaribishwa, kwa sababu tunategemeana. Bila nyinyi hatuwezi kufanikisha hili. Nia tunayo, uwezo tunao, na nyinyi mnaamini kabisa sisi tunaweza. Lazima tuende tukalifanikisha hili. Show yetu ya kwanza, tarehe yetu ya kwanza ambao ndio tamasha la kwanza litafanyika, ambalo nina imani watu wanajua show zangu, lakini itakuwa sio show ile ambayo ushazoea kuiona. Nimesema tunaenda kuwapa watu burudani kubwa kwa kiasi kidogo sana. Ni shukrani kwa support kubwa ambayo wametupa kwa muda mrefu sana, au ambayo wamenipa kwa muda mrefu sana. Tarehe 4 mwezi wa 10 ndio show ya kwanza itakuwa inafanyika. Wapi? Mwezi wa 11, tarehe 4 mwezi wa 11 show ya kwanza ndio itakuwa inaanza, ambayo panapo majaliwa kuanzia Jumatatu tutajua itaanza mkoa gani. Kama ni Dar es Salaam, Dar es Salaam itafanyika sehemu gani? Kama ni Morogoro au Mbeya au Mtwara au Arusha, tutajua hapo. Lakini watu wa maki hiyo tarehe kuanzia tarehe 4 ndio itakuwa tamasha la kwanza, ambapo kuanzia kesho tunaanza safari yetu mpaka tarehe 14. Tutakuwa tuna vitu vingi sana vya kijamii kwa ajili ya kurudisha kile ambacho wametusupport, na hii burudani ni kwa ajili ya support yao wao. Labda niende kwenye list ya wasanii ambao wamejitolea kunisupport kwenye show ya Nguvu ya Kitaa. Kwanza kabisa nina list ya wasanii kama 7 au 8 ambao tumeconfirm na wako tayari kunisupport kwenye show ya Nguvu ya Kitaa. Nina Dully Sykes, shukrani sana kwake big bro. Na Juma Nature, salute sana kwake. Pia nina mshikaji wangu ambaye wengi labda walikuwa wanajua tushaikuwa na tofauti mimi na yeye. Na Chidi Benz. Chidi Benz amekubali kunisupport. Pia nina mdogo wangu mwingine Young Killer amekubali kunisupport. Nina Barnaba Classic amekubali kunisupport. Nina Msaga Sumu mshikaji wangu kabisa amekubali kunisupport. Na Big Y kutoka Free Nation. Pia na Q Boy. Q Boy ambaye yuko pembeni yangu amekubali kunisupport. Na Pam D pembeni pale. Na Chemical amekubali kunisupport pia, yupo kushoto kwangu. Na Gigimani, na mkali wenu, na kuna wengine Ambao watakuwa tayari kunisupport, tutaendelea kuongeza list. Hawa ndio wasanii ambao wako tayari kunisupport, lakini nia na madhumuni ni mimi, mashabiki wangu, mashabiki wa Dully Sykes, mashabiki wa Juma Nature, mashabiki wa Chidi Benz, Young Killer, Barnaba, Q Boy, Msagasumu, Chemical, Gigy Money, Pamdi, Mkali wenu. Tunahitaji support. Tunahitaji support pia ya media. Tunahitaji support ya watu kujitokeza kwa nguvu. Kiingilio tumesema kitakuwa kidogo. Sitaki kukitaja kwa sasa, lakini panapo majaliwa kuanzia Jumatatu tangazo rasmi litakuwa linaenda.